Karibu kwa siku nyingine katika platform ya YouTube, na siku ya leo nitakuwa nikifundisha kitu kinaitwa maono. Jambo la kwanza ambalo ninakuomba na ninakusihi sana ujitahidi kusubscribe ili ujiunge na akaunti yangu kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kwa kadri tutakavyokuwa tukiziweka kwenye mtandao zikufikie kirahisi. Jambo la kwanza, kabla hatujaanza kujadili kitu kinachoitwa maono, tunatakiwa tuangalie maono maana yake nini. Tumekuwa tukisikia maana mbalimbali ambazo watu wanazisema kuhusu maono, na mimi nimekama na aina kama tano za maana ya kitu kinachoitwa maono. Maana ya kwanza nimeandika hivi: maono ni kitu cha kipekee alichoweka Mungu ndani mwa mtu ili kimtofautishe na watu wengine. Kile kitu cha kipekee ambacho kiko ndani mwa mtu kinachomtofautisha na watu wengine duniani, hicho ndicho kinachoitwa maono. Maana ya pili nikasema ni uwezo wa kuona vitu ambavyo wengine hawavioni katika macho ya kawaida au macho ya nyama haya tulionayo sisi. Yaani una uwezo wa kuona vitu ndani kabisa ambavyo watu wengine hawavioni, hata mkitazama kwa macho havionekani, lakini wewe hisia zako za ndani zinakuonyesha hivyo vitu. Maana ya tatu nimesema maono ni picha isiyo dhahiri inayomjia mtu kumwonyesha mambo ya baadaye ama matukio mbalimbali. Mtu anaona vitu vya baadaye ambavyo vitatokea, lakini si katika uwazi. Unaweza ukaona kwamba baadaye wewe ni tajiri, una magari, una nini, lakini hauwezi moja kwa moja kutuambia kwamba ni gari la aina gani ambalo utakuwa nalo au ni nyumba ya aina gani. Unaweza kafika wakati unataka kujenga ukabadilisha rangi, ukatengeneza vitu vingine tofauti. Kwa hiyo ni picha ambayo inakuja kwenye akili ya mtu kumwonyesha vitu vya mbeleni kwamba kuna kitu fulani, kuna kitu fulani na kuna kitu fulani. Lakini maana ya nne, maono ni hisia ya kuwa mtu tofauti na wengine. Kuna hisia ambayo mtu yuko nayo ndani ambayo anatamani atofautiane na watu wengine. Ana fikra tofauti, ana mawazo tofauti, ana mtazamo tofauti, ana uono tofauti na watu wengine, na anajihisi mtu fulani tofauti na watu wengine. Mnaweza mkafanya kitu kile kile lakini kisifanane. Ndio maana tunasema you are similar but not the same. Wote ni wanadamu lakini mna utofauti wa baadhi ya vitu. Kitu cha tano au maana ya tano ambayo nimeiandika ni kwamba sauti inayotaka mabadiliko ndani mwa mtu ili awe kinyume na wengine kimtazamo katika kufikia hatua ya pili ama hatua ya mbele yake. Kuna sauti ambayo inaimba ndani mwa mtu kwamba unaweza ukafanya kitu fulani, unaweza ukafanya kitu fulani, akiamka inamwambia kitu fulani, yani kitu hicho hicho kinajirudia ndani mwake. Baada ya kuona maana ya maono, tunataka tuangalie hayo maono unapokuwa nayo unatakiwa uyalinde namna gani? Namna ambavyo unaweza kulinda maono yako. Ulishaona kwamba wewe una maono ya kufikia hatua fulani kwenye kitu fulani. Sasa hayo maono yako ufanye nini ili kuyalinda? Kwa sababu unapokuwa na maono, maana yake wewe ni mtu tofauti na watu wengine. Ni lazima utakutana na changamoto, ni lazima watakupinga, ni lazima watakukataa, ni lazima watakudharau, yaani kwa namna yoyote ile. Sasa unaweza kufanya nini ili ulinde yale maono yako watu wasije wakayaharibu? Kitu cha kwanza, ili kulinda maono yako, zingatia kanuni ama sheria za kufanikisha maono yako. Zingatia kanuni ama sheria ama masharti ya kufanikisha maono yako. Kitabu kile cha Mithali sura ya 29 aya ya 18 anasema hivi: bali ana heri mtu yule ashikaye sheria. Ni lazima uangalie. Ninasikia sauti yangu ndani na niambia mimi ni mtu fulani, naweza nikafanikiwa kupitia kitu fulani. Sasa kama naweza kufanikiwa, sasa ili kuweza kufanikiwa ni lazima uzingatie kanuni na taratibu zinazohusu yale maono. Una maono ya kufanikiwa kwenye kitu fulani, lakini hicho kitu kina kanuni zake na taratibu zake ili kuweza kufanikiwa. Mfano, unataka kuwa mwimbaji mzuri, ni lazima kuna kanuni na taratibu ambazo utatakiwa uzizingatie ndipo uwe mwimbaji mzuri. Unataka kuwa mchezaji mzuri, lazima uzingatie. Unataka kuwa mfanyakazi bora, lazima uzingatie kwa vyovyote vile. Usipozingatia kanuni na taratibu za ile za ndoto yako ama za maono yako, kwa vyote vile utafeli mbeleni, huwezi kufikia yale malengo ambayo umelenga kuyafikia. Kitu cha pili ni kwamba ili kuweza kulinda maono yako, linda shauku yako.
Mara nyingi shauku ni ule msimko ambao mtu yuko nao, ule msimko wa kufanikiwa kwenye jambo fulani. Ulishajua kwamba wewe ni mtu fulani, sasa ndo kabisa unaanza na kukurupuka, unaanza kurise. Ni lazima ulinde ile shauku yako ambayo uko nayo. Ukishindwa kulinda shauku yako, ujue maono yako utayaharibu. Kwa sababu utatamani ufanikiwe kwa haraka sana, ufikie ndoto yako, ufikie malengo yako kwa wakati ambao sio wenyewe. Unahitaji kukaa chini, unahitaji kutulia, unahitaji kutuliza pressure, uende taratibu ndipo uweze kufikia yale maono yako. Kwa sababu kitabu cha Mithali sura ya 13:11, neno la Mungu linasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Kwa hiyo ni lazima uende taratibu, uboreshe ile ndoto yako, uboreshe yale maono yako taratibu. Kwa hiyo linda msimko ulionao. Ni bora ukaweka malengo ya miaka kadhaa kufikia ile ndoto yako, kwamba utakapokuwa umeibuka na ile ndoto yako, kwa vyovyote vile utakuwa ni mtu mwingine tofauti na ilivyokuwa awali. Lakini utakapokurupuka, maana yake hautakaa chini kufanya tathmini, hautakaa chini kujifunza. Kitu cha tatu, jenga mazingira rafiki kwako kufanikiwa. Ni lazima ujenge mazingira. Unataka kuwa mtu fulani, lakini uko mazingira yapi ili uweze kuwa mtu yule ambaye unamtaka wewe? Maono yako lazima ujiulize ni wapi eneo sahihi ambapo unaweza kuyafanyia kazi ama unaweza kuyatimiza. Kitabu kile cha Mithali 19:29b anasema mpumbavu atakuwa mtumwa wa mwenye moyo wa akili. Kwa ni lazima uangalie mazingira. Haya mazingira nilionayo, huyu mtu ambaye niko naye, hivi kweli anaweza kunipeleka mimi kwenye hatima ya maono yangu? Anaweza kunipeleka kwenye hatima ya ndoto yangu? Kama hawezi kukupeleka, ujue wewe utabaki kuwa mtumwa wake, kwa sababu yeye tayari ana akili za kukustructure wewe kufikia level fulani na usizidi level hiyo. Kitu cha nne, jizungushie watu sahihi ambao watakufanya wewe ufanikiwe, kwa sababu kuna watu ambao wanakatisha tamaa. Ni lazima uzungukwe na watu ambao ni sahihi kwako wewe mwenyewe kufanikiwa. Kitabu kile cha Mithali sura ya 11:29b anasema mwenye hekima huvuta roho za watu. Mwenye hekima huvuta roho za watu. Tulia, kaa chini, tafuta maarifa, tafuta hekima za kuwavuta watu kwako waweze kuwa supportive wako kupiga hatua ya pili. Lakini kama utazungukwa na maadui tu, siku zote umezungukwa na maadui tu, ujue watakukatisha tamaa na hautaweza kuendelea. Ili Yusufu aweze kufanikiwa katika ile ndoto aliyokuwa nayo, ndiyo maana ilikuja hatua ya yeye kwenda Misri. Bila kwenda Misri, zile ndoto alizokuwa akiziona mara kwa mara asingeweza kufanikiwa. Aliweza kufanikiwa kwa sababu ilifika hatua akakimbia wale ndugu zake ambao walikuwa wakimzunguka kila siku wanamponda. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37 aya ya 3. Alianza anapendwa na baba yake, akawa anapendwa, lakini alipoanza kuota ndoto kila mmoja akaanza kumchukia pale. Kwa hiyo wakawa ni watu wa chuki. Kila anapowasimulia nimeota kitu fulani, na nimeona watu, nimeona nyota 11 zinanisujudia, nimeona mwezi, nimeona jua, wakaanza kumchukia. Kwa hiyo sasa ili aweze kufanikiwa ni hatua iliyofuata ya kumuondoa pale kumpeleka Misri. Asingeweza kwenda Misri hivi hivi. Mungu aliona passion aliyoweka ndani yake, aliona vision aliyoweka ndani yake, ili iweze kufanikiwa ni lazima kumpush apitie wakati mgumu, aondoshwe pale ndipo aweze kufikia lile lengo ambalo lilikuwa ndani mwake. Kitu cha tano, tafuta elimu toshelevu kwa ajili ya maono yako na uwe mwepesi kujifunza. Watu wengi hawataki kujifunza. Yaani mtu anataka kile anachokijua aishie pale pale, hataki kwenda mbele zaidi. Sasa ili uweze kutimiza lengo na kusudi la maono yako ni pale ambapo unaamua kujifunza. Kaa chini, jifunze kwa watu wengine ambao yumkini wanafanya kitu kinachofanania na kile ambacho wewe mwenyewe unasikia ndani mwako kinaimba. Usiwe mvivu wa kujifunza. Unapokuwa mvivu wa kujifunza, maana yake hautapata hatua ya mbele yake. Wako watu ambao walishafanikiwa, wako watu ambao walishapiga hatua zaidi yako. Unatakiwa kukaa chini ujifunze wao wamewezaje kufikia malengo yao, hata kama wana ndoto tofauti na ya kwako, wana maono tofauti na ya kwako, lakini walipigaje hatua kufikia level fulani? Kuna namna ambavyo walienda wakafikia hiyo level. Na kitu cha mwisho, zilinde hisia zako, kwa sababu watu wengi hawatokuwa tayari kukusapoti au kuyaacha maono yako wewe yatimie.
Ukianza na ndugu zako, ndugu zako si kila mmoja atainuka kukusapoti. Kitabu kile cha Luka sura ya 8 mstari wa 21, Yesu akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Unaona, wakati Yesu anafundisha hekaluni, mama yake na ndugu zake wakaja kumtafuta, wanataka aende nyumbani. Hawa hawajui maono yake ni nini. Yesu kwa kutambua maono aliyokuwa nayo anasema ni hawa ambao wameketi pamoja na mimi wakinisikiliza. Hawa ndio watu wa ndoto yangu, ndio watu wa maono yangu ambao natakiwa kuwasikiliza. Unapokuwa na maono fulani, ndugu zako wanakwambia, wewe utakuwa wa kuimba bwana, wewe utakuwa wa kufanya kitu fulani, wewe huyu kwanza elimu yako hamna, kwanza wewe acha watu ambao wanaweza, wewe huwezi chochote, wanakukatisha tamaa. Kwa ni lazima uzilinde hisia zako wewe mwenyewe. Kaa vizuri na hisia zako. Usipokaa vizuri na hisia zako, watazima ndoto zako. Kwa siku ya leo tulikuwa tukijifunza kwa habari ya maono na tulikuwa tukiangalia namna ya kuyalinda maono. Kwa endelea kujifunza pamoja nami kwa kusubscribe na kwa kushare linki mbalimbali kwa watu ili waweze kujiunga pamoja nasi. Asante.